Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu ametoa wito wa kufanyiwa mabadiliko kwa mfumo wa ugawaji wa majimbo ya uchaguzi akisema kuwa umekosa usawa na umekuwa ukibebwa kwa maslahi ya kisiasa badala ya haki za uwakilishi wa wananchi. Akizungumza mkoani Dar es Salaam Machi 2, 2025 katika mkutano kati ya Chadema na Jukwaa la Wahariri TEF uliofanyika makao makuu ya chama hicho, Lissu amesema kuwa mfumo wa sasa wa kugawa majimbo umejaa upendeleo na umekosolewa na watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa tangu mwaka 1997. Tangu mwaka 1995 watazamaji wa kimataifa wa uchaguzi wakiwemo EU wamehoji mfumo huu wa majimbo. Ulijiuliza, inawezekanaje mbunge wa jimbo la Ziwa achaguliwe na watu 1,000 wakati mbunge wa Njombe Magharibi anachaguliwa na watu 130,000? Huu ni uwakilishi wa aina gani? Lissu amedai kuwa ugawaji wa majimbo haujafanywa kwa misingi ya haki bali kwa lengo la kuwawezesha baadhi ya wanasiasa kupata nafasi kwa urahisi. Majimbo haya yanatengenezwa kwa mtazamo huu ni wetu, tumtengenezee mwepesi. Waziri akiwa wa kwetu tunamhakikishia jimbo, mtoto wa fulani naye apewe jimbo lake. Huu si mfumo wa haki wala demokrasia. Lissu pia amezungumzia suala la uwakilishi wa Zanzibar katika bunge la Tanzania akisema kuwa hakukuwa na msingi wa kikatiba wala kisheria katika idadi kubwa ya wawakilishi kutoka Zanzibar. Uwakilishi wa Zanzibar bungeni haujawahi kuzuia Zanzibar kunyang'anywa mamlaka yake. Huu ulikuwa ni mpango wa kisiasa uliotokana na makubaliano ya Mwalimu Nyerere mwaka 1964 ambapo alichukua Baraza la Mapinduzi na kulisogeza bungeni bara. Huu ulikuwa ni mfumo wa kulinda maslahi fulani, lakini hauna msingi wa kikatiba. Kwa mujibu wa Lissu, mfumo wa ugawaji wa majimbo unahitaji marekebisho makubwa ili kuleta haki na usawa katika uwakilishi wa wananchi. Amehimiza mjadala wa kitaifa kuhusu namna bora ya kutengeneza majimbo yanayowakilisha watu kwa haki badala ya misingi ya upendeleo wa kisiasa.